Nimekuja kuleta kwenu maelekezo ya aina mbili ya Mheshimiwa Rais. Kwanza leo nilitaka niwaambie tu kwamba tulipendekeza kwa Mheshimiwa Rais afute mashamba 11 yenye hekari 24,119 hapa Kilosa. Nitaka kuja kuwaambia tu kwamba Mheshimiwa Rais ameridhia na mashamba haya 11 yenye hekari 24,119 ya hapa Kilosa yamefutwa rasmi tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu. Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameyafuta rasmi mashamba haya ambayo yalikuwa hayajaendelezwa kwa muda mrefu na yamekosa sifa hapa Kilosa. Ameyafuta rasmi mwezi wa 4 yenye jumla ya ekari 24,119. Lakini jingine ambalo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amelifanya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia uhakiki ambao umefanywa na Wizara ya Ardhi. Tulikuja kufanya uhakiki hapa Wizara ya Ardhi juu ya mashamba 49 ya Kilosa ambayo yalikuwa yameshafutwa na mengine yametaifishwa, lakini wananchi hata vijiji vinavyoishi kwenye mashamba hayo walikuwa hawana uhakika, kwa sababu wanajua yalikuwa mashamba ya serikali, walikuwa ni mashamba ya settlers fulani fulani, yalikuwa mashamba ya wawekezaji, lakini walikuwa hawana uhakika hayo mashamba nani anayamiliki hivi sasa. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kwa mashaka. Kwa hiyo nataka kuhakikishia kwamba wizara ilifanya uhakiki na kufufua mipaka na kuyajua na kuyatambua mashamba yaliyowahi kufutwa kwa sheria mbalimbali, mashamba 49 ambayo yana jumla ya ekari 45,788.5. Sasa Mheshimiwa Rais ameridhia ufufuaji wa mashamba haya, lakini ameelekeza sehemu kubwa ya mashamba haya yatumike na wananchi wa Kilosa kwa ajili ya shughuli zenu za kilimo na mifugo. Lakini jingine ambalo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amelifanya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia uhakiki ambao umefanywa na Wizara ya Ardhi. Tulikuja kufanya uhakiki hapa Wizara ya Ardhi juu ya mashamba 49 ya Kilosa ambayo yalikuwa yameshafutwa na mengine yametaifishwa, lakini wananchi hata vijiji vinavyoishi kwenye mashamba hayo walikuwa hawana uhakika, kwa sababu wanajua yalikuwa mashamba ya serikali, walikuwa ni mashamba ya settlers fulani fulani, yalikuwa mashamba ya wawekezaji, lakini walikuwa hawana uhakika hayo mashamba nani anayamiliki hivi sasa. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kwa mashaka. Kwa hiyo nataka kuhakikishia kwamba wizara ilifanya uhakiki na kufufua mipaka na kuyajua na kuyatambua mashamba yaliyowahi kufutwa kwa sheria mbalimbali, mashamba 49 ambayo yana jumla ya ekari 45,788.5. Sasa Mheshimiwa Rais ameridhia ufufuaji wa mashamba haya, lakini ameelekeza sehemu kubwa ya mashamba haya yatumike na wananchi wa Kilosa kwa ajili ya shughuli zenu za kilimo na mifugo.
Hassan kwa maamuzi aliyoyachukua ya kuyafuta hayo mashamba 11 hati zake, ili hatimaye wananchi wapate ardhi ya kulima, lakini pia tupate ardhi ya uwekezaji wenye tija ndani ya wilaya ya Kilosa. Kwa jukumu letu la kwanza, ndugu zangu, ni kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Na nalisema kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa sababu mimi mtoto wenu najua tabia ya sisi huku. Nilikuwa namwambia Mheshimiwa Lukuvi, Na sasa namwambia ndugu yangu Mheshimiwa Shigela atuzoezoe. Watu wa huku hatujui kushukuru. Sisi tukipewa tunanungunika au tunadai kingine. Safari hii nawaomba ndugu zangu tujifunze kushukuru. Mimi ni wa huku, nimezaliwa huku, nimekulia huku, na ndugu huku. Sisi ukipewa unadai. Yaani husemi asante hiki ulichonipa, wewe tayari umeshatia mfukoni, naomba shati. Mimi nimekuletea suruali, ushukuru suruali niliyo, unaomba shati. Si shukuru kwanza. Kwa ndugu zangu, kwa mara ya kwanza tujifunze kushukuru. Tena tushukuru sana. Maana yake katika maamuzi makubwa aliyoyafanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kutuhusu sisi wana Kilosa. Hiyo ni heshima kubwa sana. Huo ni upendo mkubwa sana. Kwa hiyo twende tuwaeleze wananchi wetu washukuru kwa hili tulilopewa. Ekari 24,119, wala neno si haba sasa hii ni nyingi. Atakayesema ekari 24,119 si haba, kweli huyo si haba.